Mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, na leo kumbuka ni Septemba 7 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV, naitwa Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa moja kwa moja twende katika udondozi wa habari zilizojiri katika magazeti yetu hii leo, na moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti Mwananchi, habari kubwa ambayo wameiandika hii leo, wanasema dawa mpya VVU gumzo, maraisi 7 kutoa hatma ya uhakika wa chakula, wawekezaji wanavyokwepa kodi nyeti kwa nchi za Afrika. Ni habari hizo ambazo zimepewa uzito wa juu katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti Nipashe, tukienda gazeti Nipashe, habari kubwa wao wanaandika Profesa Mchumi adai rais haambiwi ukweli. Ni habari hizo zilizopewa uzito katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti Nipashe pia linaandika mkutano mifumo ya chakula, marais 7 kujadili hatma chakula Afrika. Ni habari hizo zilizopewa uzito wa juu. Lakini Mwakinyo Okwiri ulingoni Septemba, Mwakinyo Okwiri ulingoni Septemba 29. Ni habari ambazo zimeandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti Nipashe upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika Taifa Stars pointi 1 tu leo Algeria itakuwa imejihakikishia kufuzu fainali za Afrika kwa mara ya tatu hata kama wameacha dash dash dash. Lakini habari nyingine inasema Simba Sports Club Yanga katika hesabu kali. Ni hesabu gani? Basi ukisoma gazeti lako la Nipashe utaweza kujua ni hesabu zipi hizo. Lakini tukienda gazeti Habari Leo, gazeti Habari Leo wao habari kubwa wanasema Samia wenzake 7 kuunguruma leo Dar, ni katika mkutano wa mifumo ya chakula Afrika. Ulega ainisha fursa 8 katika mifugo uvuvi. Haya ni habari hizo. Wakuu EAC waongeza muda wa majeshi DRC. Ni habari hizo zilizoandikwa katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini Mpango akemea wanaume kutelekeza familia zao, ni makamu wa rais huyo Dr. Philip Mpango. Lakini Benki ya Dunia yaombwa kukabili upungufu wa dola ya Marekani. Ni habari hizo zilizoandikwa katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa ule wa mbele. Lakini Habari Leo upande wa michezo, wao habari kubwa wanaandika Stars kufa au kupona. Ni leo kwa Algeria. Karia ampa neno Rais ZFF. Ndumbaro ataka wananchi wanufaike na utamaduni. Ni waziri mpya huyo wa Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni. Lakini tukienda gazeti la Majira, gazeti Majira leo habari kubwa wanaandika EWURA yaanika siri kupanda kwa mafuta. Inahusisha gharama za uagizaji bidhaa hiyo katika soko la dunia, maamuzi ya nchi wazalishaji dunia nzima yatikisika. Ni habari hizo katika gazeti la Majira. Lakini habari nyingine nasema kiama cha wana CCM wakaidi chaja, waliopigana vita ya dunia wasalia 57. Haya ni wa kutoka wapi? Basi ukisoma Majira utaweza kujua habari hizo zilizoandikwa na gazeti hili. Lakini tukienda gazeti Majira upande wa michezo, wao habari kubwa wanaandika mbivu mbichi kwa Stars kujulikana leo AFCON 2023, huku kipiga na Algeria, wachezaji wa hapa kufia uwanjani. Ni habari hizo zimeandikwa na gazeti hili la Majira. Lakini wanasema Azam FC kukipiga na Wajibuti Jumamosi. Haya ni katika michuano gani? Basi ukisoma gazeti lako la Majira utaweza kubaini hilo. Lakini tukienda gazeti la Uhuru, gazeti Uhuru anasema Tanzania mguu sawa kuihudumia Afrika. Habari nyingine naandika maagizo ya DPM Biteko kwa waziri Dr. Gwajima. Ni maagizo gani? Basi ukisoma gazeti la Uhuru utaweza kubaini hilo. Habari nyingine naandika idadi ya madaktari bingwa wazalendo yafikia 2469. Watanzania milioni 11.2 wapata vitambulisho vya NIDA nchini. Haya basi huenda na wewe ukawa ni miongoni mwa hao Watanzania milioni 11 wenye vitambulisho vya taifa. Habari gazeti la Uhuru upande wa michezo wanaandika kufuzu AFCON 2023 ndio tunaweza. Haya ni wameandika tu hivyo.
Habari hizo, lakini pia wakiweka msimamo pale wa michuano hiyo katika kundi F ambalo timu ya Tanzania Taifa Stars inashika nafasi ya pili ikiwa na pointi 7. Basi leo tunatafuta pointi moja tu tuweze kufuzu. Tukienda gazeti Mwana Sports ambalo linaandika habari za michezo na burudani leo hii, wao kubwa zaidi wanaandika Yanga yaiteka Kigali, ni habari hizo. Vibe la mashabiki la shtua, Yacouba afichua siri za Aziz Ki. Ni siri gani? Basi ukiweza kusoma gazeti Mwana Sports utaweza kubaini. Lakini Kramo amfumua kikosi, Brazili aja na mbinu mpya, Baleke Firi kama kawa Ndola. Haya ni Zambia huko wanaenda kukipiga. Na mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi cha magazetini leo. Kumbuka ulikuwa nami Mroki Mroki, na nikikuaga hadi wakati mwingine, adios.